Jinsi ya kuchagua bati bora ili usipate hasara baadaye. Kama kawaida tena kwa mjenzi wa nyumba nakuletea hili somo, hakikisha hukosei kwenye swala la kusubscribe, kulike, comment na kushare. Jinsi ya kuchagua bati bora ili usipate hasara baadaye. Watu wengi hutumia gharama kubwa kujenga kuta, lakini wanapofika kwenye hatua ya kuezeka hufanya makosa yanayowagharimu mamilioni. Baada ya miaka michache paa linamliza. Yaani hapo sasa paa ndipo mlinzi wa nyumba yako. Ukikosea hapa umeharibu uwekezaji wako wote. Hapa kuna mambo manne ya kuzingatia kabla ya kununua bati. Moja, unene wa bati, nikimaanisha geji. Unene wa bati unapimwa kwa geji. Kadri namba ya geji inavyokuwa ndogo ndiyo bati linavyokuwa nene na imara zaidi. Geji 28 ni imara zaidi, hustahimili vishindo na haipinduki kirahisi, ni bora kwa nyumba za kudumu. Hili linaweza kudumu miaka 50. Geji 30 ni nyepesi kidogo, inafaa kwa bajeti ya kati, lakini inahitaji umakini mkubwa wakati wa ufundi ili isibonyezwe, kwa sababu ni nyepesi kutoboka. Tahadhari: epuka mabati mepesi sana, geji 32 kwa nyumba kubwa, kwani upepo mkali unaweza kuyadhuru kirahisi. Yaani yenyewe ni mepesi kuchanika, kwa hiyo upepo mkali ukipuliza unaweza likafumuka lile bati likachanika likakuachia misumari na mbao zako hapo hapo. Kwa hiyo inafaa labda kwenye vile vinyumba vidogo, mabanda, kwenye uzio, humo ndio tunamotumia. Jambo la pili, tabaka la kinga. Hili tumezoea kuita all zinc coating. Usidanganywe na rangi tu, bali usidanganywe na rangi tu. Bati bora ni lile lililopakwa mchanganyiko wa aluminium na zinc, ndio maana tunaziita all zinc. Mchanganyiko huu huzuia bati kupata kutu, rust, hata kama nyumba ipo maeneo ya pwani yenye chumvi nyingi. Hakikisha unanunua bati kutoka kwa viwanda vinavyotoa dhamana, kimaanisha warranty, ya kutopata kutu na kutochubuka rangi. Tatu, aina ya muundo, profile na muonekano. Muundo wa bati hauamui tu urembo bali pia uimara. Bati za migongo mapana, hii wengine wanaita box profile, huondoa maji kwa kasi zaidi na ni imara sana wakati wa mvua kubwa. Bati za vigae, nikimaanisha versatiles na wengine huitwa gloss, huipa nyumba muonekano wa kisasa na wa kifahari. Kidokezo changu, rangi ambayo haifyatui joto kali huelekea ndani ya nyumba. Kidokezo changu ninachokudokeza sasa, chagua rangi ambayo haifyatui joto kali kuelekea ndani ya nyumba. Ufundi wa kuezeka, installation. Hili ni jambo la nne, ufundi wa kuezeka. Bati bora likiwekwa na fundi mbaya litavuja tu. Yaani hata kama jendi bati bora, kama fundi ni mbaya litavuja tu. Hakikisha mbao zimenyooka kama tulivyojifunza kwenye somo lililopita. Tumia screw zenye raba imara kuzuia maji kupenya kwenye matundu. Mwinuko wa paa, nikimaanisha pitch au ile king post, lazima uwe sahihi ili maji yasituame. Mjenzi wa Nyumba TZ, sisi ni suluhisho lako. Tunakusaidia kuanzia ushauri wa vifaa bora hadi ukamilishaji wa nyumba yako, upauaji wa kisasa. Tunapaua kwa viwango vya juu kuzuia kuvuja. Ushauri wa vifaa, tunakuelekeza wapi utapata mabati bora kwa bei ya kiwandani. Ujenzi na finishing kuanzia ramani, plasta, rangi hadi tiles. Ukarabati, tunabadilisha paa za zamani na kuweka za kisasa, paa mpya. Wasiliana na sisi leo. Tupo Dar es Salaam. Tunafanya kazi nchi nzima kwa uaminifu na weledi. Unaweza kanipigia simu ya kawaida mkononi au kanitumia message tu ya kawaida kwa simu namba 07 12 93 70 90. Pia unaweza kuwasiliana kwa njia ya WhatsApp au Telegram, iwe kupiga au kutuma ujumbe. Namba ni 07 65 93 70 90. Instagram, YouTube na mitandao mingine yote tunapatikana kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ.
Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.